Media. Ila kwa simu hii. Uhali gani ndugu mtazamaji wa Sultan Mitimingi Television kutoka pale Dar es Salaam, Mbezi Beach Africana. Kama tulivyokuambia, tuna ziara nyingi, tuna ziara za kutosha kukuhabarisha, kukupa update mbalimbali katika TV yetu hii. Na leo tumebahatika kuwasili miongoni mwa vikao ambavyo vinafanywa na BGM, yani Bulyanhulu Gold Mine. Tumehudhuria katika kikao tukapata kuona mawazo mbalimbali ya wadau ambao wamefika, lakini pia tumepata kuona mawazo mbalimbali ya viongozi ambao waliwasili pale, mwenyekiti, katibu na watu wengine. Lakini tumebahatika kukutana na baadhi ya watu ambao wana mapungufu, wanasema wengine wanasema huwezi kuwaita walemavu. Kwa hiyo wana talent zao ambazo wako nazo. Kwa hiyo tutawasikiliza wana talent gani au vipaji gani mpaka wakapelekea kufika katika eneo hili. Bwana, mambo vipi? Habari zinasemaje? Mimi kwanza nikupe hongera kwanza kwa kuwasili katika kikao hichi.
Asante sana.
Katika miongoni mwa mjadala ambao ulikuwa unajadiliwa au kikao ambacho kilikuwa kinafanyika, kwamba ulitambulisha kwamba kuna fani ambayo unayo. Je, fani hii ambayo ulikuwa unayo au talent hii ambayo ulikuwa nayo, je, umesoma au ni kipaji tu ambacho kimekuja moja kwa moja na ni talent ya aina gani? Jina?
Mimi naitwa kwa jina Julius, ni mkazi wa Kakola. Nimetambulishwa hapa kama fundi viatu, lakini pia kabla sijafika kwenye hii kazi ya kutengeneza viatu vya Kimasai, yani kwa maana ya bidhaa za ngozi, nilianza na ufundi viatu huu wa kubrush viatu, yani shoe shine. Lakini baadaye nimefanya hivyo
Unapata fresh jua.
ni kama miaka 10 hivi, nikaona hii kazi inakuwa hainilipi kwa maana kwamba napata kipato kidogo.
Hamna, sio sana.
Kwa hiyo nikaamua kubuni sasa namna ya kutengeneza hivi viatu ili kujiingizia kipato. Ndipo nilipoanza kutengeneza hivi viatu vya ngozi.
Na safari yako katika kutengeneza viatu, kuna mteja ambaye ulimuuzia kiatu baada ya kuona ubora wa kazi yako ambayo unafanya ikakufanya wewe kupelekea mpaka ukaunganishwa mmoja wa mtaalamu ambaye utaweza kuingia katika ile kundi la watu ambao wamelianzisha.
Nakumbuka hapo mwanzo nilianza kidogo kidogo, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea nina kijiwe changu cha kubrush viatu pale Kakola. Kwa hiyo pale ndipo nilipoanza kazi hii, nilitengeneza kitu cha kwanza watu wakapenda, na baadaye nikatengeneza vingi mpaka sasa hivi pale ofisini vipo baadhi ambavyo nimetengeneza na watu wanavipenda sana.
Kwa hiyo malengo yako au matarajio yako kwa sasa yakoje baada ya kupata fursa hii ya kuingia katika kikundi ambacho kimeanzishwa?
Matarajio yangu ni kwamba nilipopata fursa ya kuingia kwenye kikundi, kwa sababu na wao walikuja baada ya kuniona mimi kwamba nashughulika na hii kazi, walivutiwa na kazi yangu, ndio maana wakaniomba nije kwenye kikundi ili tuweze kutengeneza, kuunganisha nguvu na kutengeneza vitu ambavyo ni bora zaidi.
Unawaambiaje Watanzania ambao wanakutazama na wale ambao sio Watanzania, unawaambiaje?
Mimi nilichoomba kwa mfano kwa watu wanaotuzunguka labda wangeweza kutusaidia ili tuweze kutoka sehemu tulipo tukaenda sehemu nyingine, kwa sababu kama tulivyo na malengo ya kutengeneza kiwanda, kwa sababu tunategemea watu ili watuwezeshe kuweza kutengeneza kiwanda hiki. Sisi peke yetu tunaona hatuwezi, tunahitaji kushikwa mkono.
Babangu uko pembeni, labda tujadili mawili matatu kutokana na kikao ambacho kimepita, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasikiliza na kutoa maswali. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa
Na ni umekuja kama nani katika kikao hiki?
nimekuja kama mlemavu.
Umekuja kama mlemavu. Kwa hiyo changamoto gani, mawazo gani ambayo umeyapata baada ya kikao hiki kumaliza?
Kwa kweli katika kikao hiki kimemalizika, mimi mwenyewe binafsi nashukuru kwa maelekezo yote tuliyoyapata na kinachotakiwa ni kuyafanyia kazi.
Kwa hiyo unawaambia nini Watanzania wenzako ambao wameliona hili, wamelisikia hili na wote dunia kwa ujumla?
Watanzania wenzangu kwa ujumla, kwa walioliona hii, napenda tu watoe nani mchango wao na mawazo yao ili waweze kutusaidia kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine.
Bwana, kama ninavyokuambia mtazamaji ama mdau wa Sultan Mitimingi Television, hayo ni mawazo ambayo yameletwa na ndugu zetu. Kila mmoja ana mawazo yake, lakini lengo ni kufika yale malengo ambayo kayapanga. Kutoka hapa mkoa wa Shinyanga, halmashauri ya Msalala, lakini hii ni kata Bulyanhulu, kijiji cha Kakola. Mimi nikuage tu nikisema kwa heri, asanteni, endelea kunifuatilia.
Stop.